Sasa hivi niko maeneo ya Ujiji, maeneo yangu ya kujidai, na hii ni MPTV tukipewa nguvu hapa. Niko na director wangu wa nguvu nyuma.
E bana, tunaendelea kuifuatilia MPTV online na hii ni headline. Hapa tupo Ujiji, maeneo fulani amazing sana. Tunaona mashabiki wana vibe la kutosha. Huu sio msiba bali ni ujio wa Harmonize kwa show yake ya kesho Jumamosi hii ya tarehe 30 Julai mwaka 2022 hapo Kidiama Beach. Tuendelee kufuatilia MPTV online, tutapata matangazo mengi sana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia hivyo hivyo kwa wewe mpendo wa TV yetu, share ili wengine wapate kupata taarifa zetu zinazo trend online kila siku. Asante sana pamoja na MPTV. Nyuma ya kamera yupo director Snob, na mbele ya mic hapa unamuona mtangazaji wako Sulei. Karibu sana MPTV.
Inamwelewa kino? Yaani mimi ndio shabiki wake namba mo. Sema nini mtoto wake sio wa kiume sio wa kike, la angekuwa amekuwa mimi ningemwambia anigawie mtoto wake mimi niishi naye. Ala baba mkwe.
Bwana naenda.
Na hapa tupo na mashabiki pamoja na watu ambao wameongozana na Harmonize kutoka Dar es Salaam hadi hapa Kigoma. Tutapata kuongea mawili matatu nao wapate kutujuza nini kinachoendelea na mpangilio wa show unaendeleaje hadi itakapokuwa hapo kesho. Je, usalama hupo? Je, Harmonize amejipanga vipi kuhusiana na kuburudisha mashabiki zake? Tutawasikiliza. Endelea kufuatilia MPTV, utapata burudani nyingi sana. Asante na karibu.
Bwana B-boys and girls, it's your boy Chris Emerson Conscious, ni presenter kutoka MPTV. Chris Emerson, B-boys and girls, are you ready? Bwana, leo tutakuwa na Harmonize ambaye ameshatua hapa airport. Lakini kataka kujua masuala ya usalama amekaaje, kwa sababu unapomleta mtu mkubwa kama Harmonize lazima tujue vyombo vya usalama vimehusishwa na wao wanalichukuliaje hili. Na je, masuala ya usalama amekaa vizuri? Hivyo nikataka kukutana na moja kati ya maafisa wa polisi ili niweze kujua wao kama jeshi la polisi wamejipangaje kuhakikisha usalama wa mashabiki wa Harmonize, usalama wa wana Kigoma na Watanzania ambao wako mkoa wa Kigoma. Boza, habari?
Salama.
Mimi naitwa Chris Emerson kutoka MPTV. Nitaka kujua tunampokea Harmonize leo, na kama jeshi la polisi, kwa sababu ni jukumu lenu kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, mmejipangaje katika issue hii kubwa, na watu wa Kigoma wanaweza kuwatoa wasiwasi wawe na amani kuhusu hili, na nyie kama nyie mmejipangaje? Tunataka kujua kwanza, unaitwa afande nani?
Mimi naitwa Assistant Inspector Mlokozi, ni OC Operation Traffic. Kuhusu swala la usalama ni salama, tuko tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wananchi waondoe shaka, wako salama, mambo yataenda vizuri, hamna shida yoyote.
Toka jana tukitaumiza vichwa kupata gari yenye hadhi ya Harmonize ambayo tunaweza tukampata na kuja, ambayo tunaweza tukaipata kwa ajili ya kumsafirisha kutoka airport mpaka sehemu ya accommodation. And actually, nani alitoa wazo la kupata gari hii ambayo actually mimi naona ni ya hadhi yake?
Hii gari nimefanikiwa kuipata mimi. Mimi nimetoka Dar es Salaam kuja kwa ajili ya show ya Harmonize. Najua ukubwa wa Harmonize, najua show zake zote anazofanya Dar es Salaam. Ibidi ni idea yangu ni kutafuta gari kama ambayo anamiliki yeye. Kwa hiyo nimeumiza sana kichwa, gari kanaleta changamoto, lakini mpaka sasa hivi gari nimepata, iko kwa ajili yake na ina heshima kama msanii mwenyewe.
Actually, unajua unapozungumzia ukubwa wa msanii tunazungumzia vitu vingi sana. Ukiachana na brand visibility na ukubwa wa mtu mwenyewe na kazi zake, tunazungumzia vitu anavyotumia, vitu vyo vina hadhi ya kwake. Na nashukuru sana brother hapa, ingawa hajajambusha aseme ni nani, tamrudia atuambie yeye ni nani. Na zaidi tunaweza kuona gari pale ambayo ni gari ya hadhi ya Harmonize, Vegane brother. Gari ina plate number pale ya Burundi as I can see. Bwana, hii gari tumeitoa mbali sana. Gari imekuja na ndege na msanii amekuja na ndege. Here you know brother. Brother, watu wangependa kujua unaitwa nani, na mtu akihitaji kukutumia kwa ajili ya event yake, anahitaji gari umfanyie connection, anakupataje?
Kwa jina naitwa Emili Ndenge. Connection ya gari inabidi atumie nguvu kubwa kwa sababu gari Kigoma nimekosa, sikutaka kuleta kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona Dar es Salaam na Kigoma ni mbali, nikaenda kutafuta gari Burundi. Ndio maana ukiangalia gari pale ina plate number za Bujumbura. Imelipiwa visa Ina dola 100 ya kuingia, ina kila anavyoishi hapa lazima ilipiwe mpaka siku inaondoka. Kwa hiyo kwa uhakika nimehisi gari niloleta ni sahihi na msanii kama Harmonize ni sahihi kwa sababu ni msanii mkubwa. Top 3 yumo.
Top 2 brother.
Wa pili, wa tatu. Ila top 3 ukitaja bila kutaka kumkorofisha mtu, ila mpaka sasa hivi anasomeka namba 1. Ila kwa sababu majaji wanaweza wao wanaamua mwisho, wanaweza kaweka hata mtu wa pili. Lakini mimi bado kwa akili yangu ya kawaida ndio maana nikachagua msanii mkubwa namba 1 Afrika, nimemleta Kigoma, aje atembee Kigoma, aje aone ziwa Tanganyika, aje ale mgebuka, aje ale dagaa, ampe ugali wa muogo, achukue na mawese, kaje na shemeji yuko na Kajala. Hapo ndio swala.
Bwana, kuna vitu vina unajua, ngoja nikueleweshe vizuri. Tunapozungumzia gari, brother, twende. Tunapozungumzia gari ina plate number za hii gari tulipiga mahesabu kutoka Kigoma na Dar es Salaam na kutoka Kigoma na Burundi, tukafanya accurate measuring, tukapata gari ambayo ni Megane ina plate number za Bujumbura, gari imetoka Burundi, gari imekatiwa visa, gari imepandishwa ndege brother, haijaja na maji. Hii gari imetoa na ndege saa 2 kabla ya ujio wa Harmonize, tukaifanyia check up kwa sababu ya hadhi ya msanii husika, na sasa hivi ndio gari husika ambayo ataipanda leo Harmonize kutoka viwanja vya airport ya Kigoma mpaka hoteli ambayo atapata accommodation pale Sunset. Brother, hili jambo ni kubwa sana na brother nakushukuru sana na ni jambo kubwa sana actually.
Asante, asante pia, asante kwa ujio, watu ni wengi. Nadhani tulichokifanya kwa sababu msanii ni namba 1 Afrika, tukachanganya na taifa la Burundi kwamba asitumie usafiri wa Burundi. Hii gari inachekiwa na TRA, ina visa, inapita uhamiaji, ndio inafika hapa. Kwa hiyo sio gari ambayo umeenda kuchukua getini tu. Kwa hiyo ni gari ambayo ina document za kutosha. Kuna pikipiki za kutosha hapa. Nafikiri watu waje kupata raha Kidiama, patapasuka. Tunahitaji tiketi 5,000 tu, tutafunga geti.
Kitu nilichopenda kuhusu haya maandalizi ni jinsi ambavyo mmechukulia uzito wa hili swala na jinsi ambavyo msanii kaletwa kwa hadhi yake, kwa sababu Harmonize ndio vitu vyake hizi bikes, riding na vitu kama hivi. Actually amepita mule mule. Ni mmoja kati ya mapresenter wazuri niliokutana nao katika uandaaji wa events. Eh bwana brother, big up sana.
Asante.
Bwana, mmoja kati ya watu wakubwa ambao nawaona hapa, namuona DJ 7. Eh bwana 7, mambo vipi?
Inakwaje?
Long time no see bro.
Kama kawa, inakwaje?
Fresh brother.
Sisi kwanza tumejipanga kama Kidiama Beach, tumejipanga na hatuna mpinzani, na ukiangalia umati watu wote hawa wamekuja kumpokea Konde Boy Mjeshi.
Tuko viwanja vya airport ya Kigoma. Hapa ndiko ambako tunamsubiri Harmonize, ambapo dakika chache kuanzia sasa atakuwa hapa. Na kama itoshi basi nataka niongee na dereva official ambaye ndiye dereva rasmi atakayemuendesha Konde Boy leo, atakayempokea hapa airport kwenye gari hii. Kama unavyoona mzigo huu hapa, mzigo umetulia kabisa. Eh bwana, nataka niongee na dereva ili nijue experience yake au dereva, lakini pia nipate kujua experience yake. Licha experience, nataka nijue anajisikiaje leo atakuwa dereva official ambaye anaenda kumuendesha Harmonize. Eh bwana brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, mimi naitwa Chris Emerson kutoka MPTV na leo tunasubiri kumpokea Harmonize hapa. Maandalizi yote kama unavyoona ameshakaa fresh na nimeambiwa ndo dereva official utakayemuendesha Harmonize. Vipi brother?
Mambo poa. Harmonize nimependa sana kupata shavu la kumwendesha Harmonize kwa siku ya leo. Harmonize ni msanii mkubwa sana Tanzania. Huwezi ukaongelea wasanii wawili au watatu ukashindwa kumtaja Harmonize au Konde Boy, jeshi la mtu mmoja ambaye anajielewa mwanamuziki Tanzania.
Bwana, nashukuru sana brother. Mimi nadhani big time nasubiria kuona maufundi. Nimeambiwa ni dereva mzuri sana. Unashiriki rally?
Wala hakuna shida. Yani
Nakubali sana brother, nakubali sana. Unajua madude ya Konde Boy, midude kama hii. Na leo kama unavyoona, leo tuko furu brother, tuko furu nondo. Na hapa nataka niongee na moja ya mariders wakubwa kabisa Kigoma ambaye yuko hapa kwa ajili ya kumpokea Harmonize. Eh bwana brother, mambo vipi?
Safi aje?
Bwana, mimi naitwa Chris Emerson kutoka MPTV na nataka kujua wewe ni rider actually na utakuwepo kwenye msafara wa kumpokea Harmonize. Actually wewe ni mshabiki wa Harmonize?
Ndio mimi mshabiki wa Harmonize.
Nyimbo gani ya Harmonize unaipenda zaidi?
Mdomo.
Mdomo. Yeah, okay bro. Nimefurahi kusikia kwamba unaipenda nyimbo ya Mdomo. Nataka kujua Uwepo wako hapa kwenye crew ambayo itampokea Harmonize leo. How do you feel na kitu gani unaweza kuambia Watanzania, especially wakazi wa Kigoma?
Actually I feel great, yani ni mara ya kwanza kumuona. Lakini vile kwa vile mimi siishi hapa, I feel great yani.
Great bro, mimi nadhani we keep on touch na I give you the clips, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hala bro.
Ili upate habari zetu, endelea kuifuatilia MPTV Online. I hope you enjoy.